Ulaya, miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports walioshuhudia mchezo wa hii leo, mechi nambari 184. Hali yako iko vipi?
Eh bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumemaliza mchezo namba 184 salama usalimini. Kama ulivyoona matokeo hayakuwa rafiki, hakuwa rafiki kwa kweli kwangu mimi kwa upande wangu. Watani wamepambana, wametumia maandalizi waliokuwa nayo. Kwa kifupi sisi tulikuwa kama tuna shake shake. Kwanza tukutokea kwenye press, asilimia kubwa kwa wanajua labda mchezo haupo, labda upo. Asilimia kubwa mashabiki wetu wa Simba, yani hatuelewi upo mara upo.
Watu wapo njia panda
Tarehe 8 ilikuwa tunaenda, tulishindwa kucheza mechi kisa walisema kwamba tunaenda, yani hatukupewa nafasi ya kufanya ya mazoezi.
ya mazoezi.
Timu haikuja vile vile kufanya mazoezi. Leo kurupu saa 7. Kwa hiyo watu tumekuja kuisupport timu yetu, lakini napongeza watani, wamepambana, wamepata alama 3.
Kughairishwa kwa mechi kutoka tarehe 15 25 imefanya Simba Sports isiyo na maandalizi ya kutosha.
Kwanza mimi nilikuwa najiuliza ile kwa nini tumetoka tarehe 15 tumekuja 25. Mpaka leo sijapata lile jibu kisawasawa. Sijajua mpaka sasa hivi ni kitu gani kilichosababisha. Na ndio maana kama ulivyoona kwa mara ya kwanza tangu nihudhurie dabi mimi ndio kwanza, hii ndio dabi ambayo iliyopooza. Kwanza imekosa mashabiki, kama ulivyoona uwanja ulikuwa uko mtupu, mashabiki wengi hawakutendewa haki kwa matakwa ya watu jinsi ambavyo walivyoyataka wao. Kwa hiyo ndio kama hivyo ulivyoona ndugu yangu.
Dream Machine Elie Mpanzu ulizungumza, Young Africans hawezi akachukua ubingwa bila ya kumkaba Elie Mpanzu. Namna ambavyo Simba imeonyesha kiwango katika mchezo wa leo, uliona kabisa inatosha kuifunga Young Africans.
Alicheza yeye kama yeye, kuna baadhi ya wachezaji walicheza vizuri, kuna wengine unaona kabisa wacheza chini ya kiwango. Kwa mfano ukiangalia kama Joshua Mtale, ile mpira umemkataa kabisa. Yeah, Joshua Mtale ukiangalia mpira ulimkataa mapema tu. Lakini kipindi cha pili alivyotoka, alivyoingia Kibu kidogo akaja kuipa timu uhai, na tulipata nafasi za kufunga lakini tulikosa bahati. Watani wametumia nafasi, na ukiangalia marefa walikuja leo ni tofauti na marefa wetu. Kipa wetu kama ile penalty ni penalty clear kabisa. Na kipa wetu ni professional, anajua kabisa kwamba hichi nikienda kukifanya madhara yake ni nini. Sio kwamba alikuwa hajui. Kipa kajua kabisa alichokifanya pale ni nini. Kafanya, imekuwa penalty, tumeadhibiwa. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimeumia.
Ile ni kosa la Pimpin Musa kama
Ndio maana kosa lake kenda kamvamia mtu bila sababu ya aina yote, mabeki walikuwepo kusave ile mipira, kenda kumvaa mtu na akijua kabisa marefa ni professional. Kafanya makosa, tumeadhibiwa, tumeumia. Hii tunafungwa na Yanga mechi ya kwanza, lile unaangalia kalitolea nje, kaliingiza ndani, limepigwa, imeenda, tumejifunga, ili tena vile vile. Nimeumia sana, nimeumia sana, nimeumia sana, nimeumia.
Spiderman amewaangusha.
Ameniangusha ile penalti kaitaka mwenyewe kwa kweli, sio siri. Kaitaka kwa makusudi. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa pale na kwenda naenda kufanya nini. Naye ni professional goalkeeper. Kulikuwa kuna mabeki hao wawili. Kulikuwa hamna sababu yote kwenda kumvamia yule. Yule, yani ile penalti ile ni ya kipa, haina kificho wala nini kaka.
Lakini mara nyingi makipa ambao ni masweepers kama Pimpin Musa Kamara husifiwa kwa namna ambavyo wanawasaidia mabeki kuondoa hatari inayokuwa inalisogelea lango. Pale huoni kama alikuwa ni sehemu ya kutimiza majukumu yake, na hizi lawama pengine unamvika hakustahili kuzipata?
Bro, mwenye kiranga apewe pole. Kile kiranga akakitafuta mwenyewe. Kile kiranga akakitafuta mwenyewe, kalizua mwenyewe. Lile goli ni lake, clear goli. Ile penalti ni yake mwenyewe, haina mgogoro wala nini. Sio kwamba imezuka wala nini, ni yake mwenyewe kaisababisha. Na baada ya ile penalti akatoa zake wote mchezoni. Kukawa tena pale mpira tena haupo ile kisasa, watu wanaangalia, sasa hapa tena tukipata goli lingine linakuwa sare, inakuwaje? Yaani ile penalti ndio iliyotutoa sisi mchezoni.
Simba Ulaya.
Pasi milioni.
Bana, leta mzungu, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi. Hali kama unavyoiona hivi.
Kinyonge mjomba.
Kinyonge tumepoteza ubingwa. Hii mara 4 mfululizo tunapoteza ubingwa.
Ulikuwa unatarajia ubingwa kwenye dabi ya leo kaka?
Na nilikuwa natarajia vizuri sababu timu yetu nzuri, iko bora, lakini wenzetu Yanga wametuzidi.
Nini ambacho kimewahukumu kwenye dabi ya leo ambao ilikuwa ina maamuzi nani awe bingwa kwa msimu huu na bingwa kaishapatikana?
Bingwa kishapatikana ni Yanga da African. Sababu wenzetu wamejituma, wamejitoa wachezaji wao, wamejua kitu gani wanakifanya, wametupiga goli 2, inatosha, wachukue ubingwa basi tutajipanga mwakani.
Alikuwa anazungumzwa Elie Mpanzu, Young Africans siweze kachukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu, lakini siku ya leo tunaweza tukasema hakuwa na siku nzuri kazini, au ni game plan ya Young Africans ilikuwa bora zaidi?
Game plan ya Yanga Afrika, mabeki wake wamemkaba, Mpanzu kacheza vile anavyojua yeye na kajituma vibaya mno, lakini Mungu sio Asmani, basi wamechukua ubingwa.
Bingwa njoo, bingwa njoo.
Tunawashukuru na tunawapongeza wenzetu, wamechukua ubingwa tena, wamejituma vibaya mno, wamechukua ubingwa. Inastahili Yanga kuchukua ubingwa, wamestahili kuchukua ubingwa,
Walistahili kumbe. Kwa hiyo kwa ubora wa kikosi cha Young Africans ilikuwa ni haki wao wawe mabingwa msimu wa 24.
wamestahili kwa leo, wamejituma Yanga kuchukua ubingwa huu na kutufunga goli mbili. Wenzetu wamejituma vibaya mno. Timu yetu imecheza vizuri, lakini Yanga wao ndio wamejituma zaidi mpaka wamepata ubingwa, wanastahili.
Eh bana Mvimba, nisikie maoni yako. Hali yako iko vipi kabla hujaenda kwa pasi milioni, pasi milioni?
Hali yangu iko vizuri, tunashukuru.
Usiondoke kaka.
Ule mchezo ambao wa kuvutana vutana 184 umeisha, basi tujifunze tu, ila kikubwa tu waamuzi wetu nadhani leo wamekaa wamejifundisha kwa waamuzi, na hata viongozi wa timu zetu tu wanatakiwa watumie busara.
Umemalizika.
Hicho ndio kitu cha maana, kwa sababu hata ndugu zetu leo wameshinda, lakini na wao ndio waliandika barua, refa huyo walimkataa. Lakini unajua ukishakuwa mzuri wewe kubali na chochote tu.
Okay.
Sasa kama hivyo unaandika barua refa hamtaki, lakini refa huyo ndio leo ameshinda na Yanga amekuwa mabingwa. Unatakiwa unapokuwa kiongozi lazima utumie akili na busara, sio unakuwa kiongozi bora kiongozi. Sisi tunamshukuru, kama tulivyoongea kwenye Simba Day, timu yetu tulikuwa tunajenga timu, tuendelee kujenga timu tu. Yanga bingwa basi imeisha.
Kwa game namna ilivyokuwa siku ya leo, Young Africans wamestahili kuwa mabingwa msimu wa 24 25.
Tokea Yanga alivyoanza na mipango yake alistahili kuwa bingwa tu. Alikuwa hakuna kingine cha kuzuia, kwa sababu biashara inaanzia mapema. Sasa Yanga alishaanza mapema sana, lazima kuwa bingwa basi. Ila kuna Mswahili anakuambia mgeni apotee njia mara mbili, sisi tumepotea na michezo yao walifanya uzuri huku mwishoni kwa ligi vitu vingi ambavyo vimefufuka. TFF inaenda kwenye uchaguzi, basi wajipange, tuta ligi ambayo ina ushindani kweli. Basi
Ligi ya msimu wa 24 25 rasmi leo ndo kilele chake na bingwa ni Young Africans. Lipi ambalo umejifunza kwa msimu huu?
mimi nimejifunza kikubwa tu, tunahitaji na hicho tutaongea sana. Viongozi wa timu zote wa ligi kuu ya Tanzania tunahitaji busara. Mwe mnatuthamini sisi mashabiki. Msio mnajiangalia kwenye timu zenu, muangalie na sisi mashabiki tunataka nini. Kwa sababu leo kama refa ametoka Misri, watu wa Misri na hakika wameangalia marefa hao. Uwanja dabi ambaye inasifika uwanja uko mtupu kama hivi. Kitu cha busara tu, ingekuwa imejaa watu wanaangalia, wanavutiwa na sisi. Lakini hakuna ambacho kilichovutia cho. Ingekuwa imejaa watu wanaangalia, wanavutiwa na sisi. Lakini hakuna ambacho kilichovutia chochote. Viongozi mnatakiwa msio mnaangalia hizo timu zenu, mnatakiwa mtuangalie na sisi mashabiki, kwa sababu sisi ndio mtaji wa hizi timu. Sasa mnapokuwa hamuoni faida yetu sisi, mnakuwa mnatukosea. Ndio maana watu wengi wengine wana tiketi wamekaa majumbani, wengine kama hivyo, wengi tu wa mikoani hawajaja. Sasa lazima tujifunze, busara itumike. Hicho ndio kitu cha muhimu chote.
Ni Simba.
Viongozi mnatakiwa msio mnaangalia hizo timu zenu, mnatakiwa mtuangalie na sisi mashabiki, kwa sababu sisi ndio mtaji wa hizi timu. Sasa mnapokuwa hamuoni faida yetu sisi, mnakuwa mnatukosea. Ndio maana watu wengi wengine wana tiketi wamekaa majumbani, wengine kama hivyo, wengi tu wa mikoani hawajaja. Sasa lazima tujifunze, busara itumike. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Ni Simba.